To understand this. Ukishajua hii, wewe wataka kuweka matumaini yako kwa watu, weka matumaini kwa Mungu. Usitake watu wakukumbuke, wacha wakusahau. Ndio ukiinuliwa na Bwana, wakiri kwa vinywa vyao ya kwamba hapa kuna Mungu, hapa kuna Mungu, hapa kuna Mungu. Soma mwanangu, niwe nakungojea, ndio maana naongea.
15.
Eh, soma.
Kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani.
Ndio.
Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama,
Hata luka hiyo ya waokaji, kwa sababu huyo yake si ya mema, yake hata haina uzuri. Lakini nataka usome shuka chini, kuna mahali panasema ya kwamba baada ya huyu kurudishwa, Yusufu alikaa miaka 2 gerezani. Kuna mstari gani? Ndio nataka tuangalie masaa. Ni mzuri sana tungelisoma hiyo, lakini kwa sababu hiyo hata haina mema, hata hakuna mahali Mungu Yusufu anaambia huyo jamaa amkumbuke, maana huyo siku yake tatu ni ya kukatwa kichwa. Sasa tunataka tuangalie huyu aliyetendewa mema na akaambiwa usinisahau. Sasa pale chini alimsahau, akakaa kwa jela miaka ngapi?
Miwili.
Eh?
Ikawa mwisho wa miaka 2 mizima, Farao akaota ndoto.
Ndio.
Tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha
Akatokezea. Manyasi.
Manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto.
Ndio. Ndio wale wakunona.
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara
Hebu anzia hapo mwanangu. Zile ng'ombe za kunona tarajia zikukule, hazitakula nyasi. Watu wale watakusahau ni wale hata hawana mbele, hawana nyuma. Biblia inasema baada ya miaka 2. Kwa hivyo ni kumaanisha yule jamaa alienda.